Adabu, tawile mganga anakuchanja chali, unakuja kitumbo kimecharangwa chali, utafika kachumbari, kumbe umepata madhara wewe na mtoto aliyekutumba. Umemnajisi mtoto angali tumboni. Bwana atusaidie sana. Yoshua 24 mstari wa 20. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka, manake atawaacha, manake atakuwa kinyume na nyinyi na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Kumwacha Mungu kunafungulia mlango wa uharibifu. Kushikamana na miungu kuna ruhusu roho za uangamivu, roho za mateso, roho za kukwama, roho za mateso kwenye familia. Hayuko mganga atakayekwambia anakupa fedha. Biblia inasema fedha na mali zinatoka kwa Bwana. Utajiri na heshima viko kwa Bwana. Lakini watu leo wameshikamana na waganga. Anasema kama mtamwacha Bwana mkashikamana na miungu, ndipo Bwana atageuka na kuwatenda mabaya, ndipo fimbo yake itageukia maisha yenu. Mungu tuliye naye ana wivu sana kuliko mumeo, kuliko mkeo, kuliko mwanadamu yote. Na wivu wa Mungu ni pale anapoona mtu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake ameacha kumwabudu, anaabudu kitu kingine. Hapo ndipo wivu wa Mungu unaamka. Hapo ndipo hasira ya Bwana inaamka. Hapo ndipo ghadhabu ya Bwana inaamka. Hapendi mtu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake aabudu kitu kingine. Ndio maana anasema utamwabudu Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako peke yake, utamsujudia peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hili ni lango mojawapo kubwa sana linaweza kuleta uharibifu kwako na kwa familia. Hata kama ulileta mganga kwa siri nyumbani kwako akafanya akakuagua, hakuna mganga anayekuja kukuagua asijenge madhabahu ya Mungu wake. Kwa kitakachokutesa sio mganga, ni madhabahu ya Mungu wa mganga. Kama ambavyo unaniona hapa, kinachokuokoa, kinachokufungua sio mimi, ni madhabahu ya Yesu iliyoko ndani yangu. Kama kinachokufungua ni madhabahu ya Yesu iliyoko ndani yangu, uwe na uhakika na mganga ana madhabahu iko ndani yake. Mimi na waganga, ama sisi watumishi na waganga, sote ni watumishi. Kinachotutofautisha kati yetu na waganga ni aina ya madhabahu. Sisi tunaitegemea madhabahu ya Yesu Kristo. Wao wako chini ya uongozi, chini ya maelekezo ya shetani. Kwa ukimkaribisha mganga, kama ambavyo Biblia inasema, inatuambia si watumishi, awapokee ninyi alipokea. Yaani ukinipokea umempokea Yesu. Ndivyo na mganga, ukimpokea mganga umempokea shetani. Ukienda kwa mganga umeenda kwa shetani. Mwambie mwenzako ushaenda kwa shetani mara ngapi? Na siku hizi kuna waganga wamejificha huku vijijini huku. Wamejificha kwenye majina ya ustaarabu fulani hivi. Utasikia tu ile mama hana shida, Anachua tumbo. Mwambie mwenzako anachua kwa jina la nani? Wameingia kwenye mtego bila kujua, wamekamatwa bila kujua. Kuabudu miungu ya giza ni lango la uharibifu. Mambo ya Walawi 19:31. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Amezungumza hii sentensi na ameielezea kwenye maeneo mawili. Kwanza, msiwaende. Pili, msiwatafute. Manake unaweza usiende, lakini ukamtafuta yeye akaja. Unaweza usiende, lakini ukawasiliana naye kwenye simu. Kama yamekufika shingoni, mtafute Yesu, atakusaidia. Siku moja nimetoka kwenye ibada ya Morning Glory mahali kule mjini, naenda zangu kwenye shughuli zangu baada ya ibada, nikapita njia fulani hivi na gari, nikamkuta mama mmoja amesimama kwenye nguzo ya umeme. Alafu nikaona kabisa ni ananakili namba za simu ziko kwenye nguzo. Alafu nilipomwangalia vizuri nikamfahamu huyo mama, na nimemfahamu kwa sababu ni muombaji na ni mhudumu. Nishamuona mara kadhaa kwenye semina akihudumu. Kwa nikatamani kujua anachukua namba ya nini. Kwa nikawa napita ile eneo, nimepunguza mwendo huku naangalia, nikaona ni bango la mganga, tena sio bango la karatasi, wamegongelea kibao kwenye nguzo, alafu anaandika ile namba, akaandika akamaliza, sijui akasevu jina gani, akachomeka simu yake kwenye nyonyo. Wakati anataka kuondoka, nikampigia honi, akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, amina mtumishi wa Bwana, najua Bwana. Unaendaje babangu? Vipi huduma zinaenda? Kama zinaenda vizuri mamangu, Mungu ni mwema kabisa, anatusaidia. Ndio. Basi Mungu akutie nguvu mama, kabla hujaondoka. Nimekuona pale. Umechukua ile namba pale. Na kile kibao kichwa cha habari kimeandikwa mganga. Akaanza kujing'ata, mtumishi, kumbe umeniona. Unapeleka wapi? Na wewe ni mtumishi wa Bwana. Akaanza kububujikwa na machozi, akaanza kulia. Nilipoona analia nguvu zinamwishia, nikamfungulia mlango, kaambia ingia kwenye gari. Akaingia kwenye gari, alafu nikaanza kuendesha gari pole pole huku naongea naye. Madeni yananiandama, nadaiwa kila kona unavyoniona hapa. Sio kwamba mjini nina kitu cha kufanya. Nimewahi huku mjini asubuhi ili kuwatoroka majirani wakiamka wasinikute, kwa sababu majirani wananidai. Nadaiwa mpaka kwenye simu, yani kwenye laini ya simu inadaiwa. Nadaiwa mpaka kanisani, sijui kwenye kikundi gani, sijui ni jumuiya, anadaiwa. Sasa mtumishi, nimepambana, sioni mwangaza, sioni mlango. Sasa nimeona hapo kwenye bango wameandika tunarudisha nyota na hela. Nikamshika mkono, alafu nikamwambia naomba hiyo simu. Akatoa simu, nikatafuta hiyo namba, Alafu nikaifuta. Nilipoifuta nikamwombea. Nikamwambia, mama, kwa jina la Yesu hautaaibika. Hautakuwa kituko kwenye jamii. Mungu atakufungulia milango, utapata fedha ya kulipa na chenji itabaki. Mungu atakuinulia watu. Akaniambia, mtumishi, kweli? Nikamwambia namwamini Yesu.
Amen.
Tukaachana, nikamwambia unaenda wapi? Akasema hata nilikuwa sina pa kwenda. Kwa hiyo hata sijui niende wapi mtumishi tu. Nikamdrive mpaka nyumbani kwake. Nikamshusha. Nilipomshusha tu hivi, nikaona majirani wanatoka. Ehe, ulitukimbia. Hapa ni mtoni, usipokuja kunywa utakuja kuoga. Akanigeukia akasema, mtumishi, umeona? Nikamwambia, mama, usiogope, bye, nenda, ingia ndani kwako. Bwana.